Na mtazamaji, habari za hivi punde ni ya kwamba mgawanyiko wa makamishna wa Tume Huru na Mipaka IEBC uliweza kuacha Wakenya kinywa wazi. Hii ni baada ya wao kumwacha Mheshimiwa Wafula Chebukati aliyekuwa na usukani mkubwa wa kuongoza uchaguzi wa Agosti mwaka 2022. Na mtazamaji, hii ni kati ya siri nzito ambazo huenda ziliweza kusababisha Mheshimiwa Raila Amolo Odinga matokeo yaliyoweza kutofautiana na yeye kama alivyokuwa ameweza kutarajia, kwa kuwa Mheshimiwa Raila Amolo Odinga na baadhi ya viongozi wakuu wa mrengo wa Azimio la Umoja wanaamini ya kwamba Mheshimiwa Raila Amolo Odinga ndiye aliweza kuibuka kuwa mshindi katika uchaguzi huo, kinyume na matangazo ambayo yaliweza kupeperushwa, na pia huenda ikawa ndiyo sababu kuu ambayo seva za IEBC zinaweza kuchukua muda mrefu kwa seva hizo kufunguliwa. Ila kabla nikufahamishe zaidi, ningependa niweze kukuomba uweze kuchukua sekunde yako moja kubonyeza alama ya subscribe na alama ya notification. Asante. Na mtazamaji, iweze kukumbukwa kipindi ambapo Mheshimiwa Wafula Chebukati alipokuwa yupo katika harakati za kutaja ni nani ambaye ameweza kuibuka katika ushindi huo, iliweza kumlazimu Mheshimiwa Wafula Chebukati aweze kusubiri zaidi ya saa 5 kabla ya kumtangaza mshindi wa uchaguzi huo, Mheshimiwa Rais William Ruto. Na mtazamaji, na kwa wakati huo ambapo Mheshimiwa Wafula Chebukati alipokuwa akisubiri kutangaza Mheshimiwa Rais William Ruto kama mshindi katika uchaguzi huo, kwa kweli baadhi ya viongozi wakuu wa mrengo wa Azimio la Umoja waliweza kutoa vitisho huku akimkabidhi Mheshimiwa Wafula Chebukati kimwili katika ikulu ya Bomas of Kenya, huku wakisababisha kutokea ugomvi kati ya viongozi hao wa mrengo wa Azimio la Umoja na Mheshimiwa Wafula Chebukati. Na kwa wakati huo mrengo miwili ya kisiasa mikuu nchini Kenya ikiendelea kuwa na mazungumzo, kwa kweli Mheshimiwa Jackson Ole Sapit ameweza kukumbuka matukio ya Agosti 15 mwaka 2022 ambayo yaliweza kumkumba Mheshimiwa Wafula Chebukati kabla ya kumtangaza mshindi wa uchaguzi huo wa mwaka jana. Je, mtazamaji, maoni yako ni yapi kuhusu kauli hii ya Jackson Ole Sapit? Ningependa uweze kusubscribe pia drop maoni yako katika sehemu ya comment section below this video. Majina yangu CM Media, bye bye until the next video.